Ehe, unataka msaada wa namna gani?
Bwana, msaada wangu ni kwamba nipate mtu sasa anipeleke sasa kwenye yani kipaji changu akibebe yani.
Una kipaji gani?
Kipaji changu bwana, mimi huwa zamani nilikuwa ni fundi ususi, umeona, nikawa kinyozi tena, nikawa mkataji wa mkaa, nikaachana mkaa. Baadaye nikaja nikagundua kwamba ni mtu ambaye naweza kuimba, ni mtu ambaye naweza nikatafasiri kama mechi nacheza, yani ni mtangazaji alafu ni mwimbaji tena.
Aha, wewe ni mwimbaji na mtangazishaji hapo.
Vyote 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 uimbaji
Ah, vyote unaweza. Utangazishaji na uimba na kwenye kuimba. Aha.
ni mwimbaji na
Sawa, mimi kweli vijana wengi mimi nimewafanyia sponsorment na akichwari mimi nime qualify katika mambo ya kufanya management.
safi
Kuna vijana wengi nimewafanyia management. Huyu nani, huyu nani, huyu yuko hapa nani, nimemfanyia management.
sawa
Kwa hiyo na wewe ukitaka nikufanyie management, kwanza nipe kwanza namna ya uimbaji, namna ya uimbaji wako ili nijue kwamba ninakuweka wapi.
yani
Ninakuweka wapi? Nipe misitari.
sawa. Kwenye kuimba bwana, nitaanza na chorus.
Sawa.
Nikishamaliza chorus nitapiga verse.
Sawa.
Akakagari mukudika, ngoja kwanza, maana kuna muda mistari yani unajua
Wewe twende.
akakagari mukudika yewe akaka nane ye mtu Yesu ndagaruke. Anachukua anaweka.
Ngoja kwanza. Hiyo ndio nyimbo yako.
Hiyo ni nyimbo ila bado haijaisha verse.
Inaitwaje?
Inaitwa yani inaitwa wito wa mama, wito wa mama.
Wito wa mama.
Wito wa mama.
Aha. Umesema na kipaji kingine kipi?
Kipaji kingine ni mtafasiri wa mpira ambaye nilimfundisha hata huyu Baraka Mpenja.
Mtafsiriji wa mpira. Mtafsiriji yenyewe tuangalie, maana kuna wimbo nimeshaona. Nimeshaona. Sasa twende kwa utafsiriji.
Niko sawa, niko sawa.
Kuna wewe twende kwanza kwenye utafsiriji.
Sawa. Wakati mpira unaenda kurushwa kwenye kichwa. Ngoja kwanza, ngoja. Kuna muda.
Hapo mpira unaendelea hapo.
Basi. Kamera namuona na brother yake akiwa amekaa pale. Ngoja, ngoja.
Sasa mpira sasa kama ngoja mpira utakuwa sasa umeisha hujatangaza.
Inapigwa pale chorus nzuri, eti chorus. Samani. Unapigwa pale mpira mzuri na kipa wa upande wa pili. Unaweka pale kati, unashikiwa na Onyango anaweka mfukoni, anauficha kidogo, wanakotoa wachezaji. Wanaweka pale chini, unaenda kupigwa pale mbele, anaubeba, anasema ni penalty, anaenda, unapita,
Ngoja sobere. Ile nyimbo ni ya kwako. Na huu ndio utangazishaji.
Wito wa mama, hapa ndo nilikuwa naelekea sasa.
Ndio utangazishaji. Aha. Sasa nataka nikupe namba ili wewe nitafute. Alafu kisha nitafuta sasa ndio tuanze mkakati upya. Sawa?
Lakini brother, si mkakati tunaweza tukaanza tu hata sasa hivi.
Sasa hivi mimi na mambo yangu, wewe umenikuta barabarani, ungekuja kwenye ofisini.
Tunaweza tukaenda, yani usijali.
Nisikilize, wewe chukua namba ya kwenye simu, alafu utanitafuta. Mimi nitakwambia nilipo.
Yani nimekuambia kwamba simu sina ile na namba, yani simu ile sina.
Sasa mimi utanikuta basi ofisini kesho.
Lakini brother, unajua.
Elewa basi, kesho utakuja ofisini. Jamani, kesho uje ofisini. Wewe nimekwambia kesho uje wapi?
Lakini
Jamani, si nimeshakueleza. Haya bana. Unaweza ukaondoka. Wewe nenda. Bwana, wewe nenda kaendelea na shughuli zako bana. Nimekwambia kesho.
niko vizuri.
Sawa, uko vizuri.
Niko vizuri.
Haya sawa. Nenda sasa.
Niko vizuri lakini ukawa unajua.
Wewe uimbaji gani? Wewe unaimba kama mbuzi bana. Mara meme, uimbaji gani? Umevaa suruali utafikiri mimi nani ameshanichanganya, si nilikuwa naenda huko wapi? Nilikuwa naenda huko.